Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi mbalimbali tuko pamoja, mashehe wetu tukiongozwa na katibu wa Mufti na mshauri wa rais masuala ya jamii. Asubuhi ya leo tumepewa jukumu hili na Mheshimiwa Rais kuja kulifanya kwa niaba yake. Kwa hivyo ninachokifanya hapa ni agizo lake mwenyewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais mwenyewe angependa awepo, lakini kutokana na majukumu aliyokuwa nayo haikuwezekana afike hapa. Lakini kanituma mimi, na mimi ndo nasimamia masuala haya ya kidini kwa hapa Zanzibar kipindi hiki, nije nifanye kazi hiyo kwa niaba yake. Kwa hivyo kwanza nakusalimu sana, kutakieni Idi njema inshallah, na Mungu akujalieni uzima na afya njema zaidi inshallah. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amekuwa na tabia hii nzuri ya kuzingatia na kuwafikiria wazee wa marika mbalimbali, wa maeneo mbalimbali, wanawake, kuna wanaume, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu awajalia na mitihani ya kupata ulemavu na wengine uzee na vijana. Kwa makundi yote haya huwa anayashughulikia. Kwa hivyo anawatakia kila heri, na leo amesema anakupeni angalau sadaka hii kidogo ili nanyi mshiriki vizuri katika sikukuu hii ya Eid al-Adha, ili tuungane na wenzetu Uislamu duniani katika kusherehekea sikukuu inshallah. Lakini nikushukuru sana kwa kuja hapa, wengine mmekuja wenyewe, wengine mnawakilisha au wamewakilisha wazee wao na ndugu zao. Kwa hivyo katibu wa Mufti, tuendelee na hatua nyingine za kugawa sadaka hii. Nikutakieni kila la heri na Mungu awabariki wote. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, shughuli hii ni shughuli ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais amekuwakilisha uje umwakilishe katika shughuli hii kwa ajili ya wazee wetu hawa. Tupo katika kipindi cha sikukuu, na katika jambo ambalo lilokuwa kubwa baada ya yale matendo ya fardhi au ya wajib, idkhalu surur, ni kuingiza furaha. Na Mheshimiwa Rais ameona ipo haja kubwa ya wazee wetu hawa ambao wengine ni wastaafu, kuwaita na kuwapa sadaka.
Kwa jina naitwa Baraka Mohamed Shamte, mzee muasisi. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sadaka hii aliyoiandaa kwa ajili ya kuwapa wazee na watu wazima na wale wasiojiweza. Fadhila hii iliyofanyika ni kubwa na ni sadaka ambayo namuombea Mwenyezi Mungu amuondolee kila balaa, ampe uadilifu, uongozi wenye hekima na busara kama anavyoendelea, na sina mashaka kwamba katika utekelezaji kwa uwezo wa sadaka hii iliyotoka, Mungu atamsaidia kumuongoza aweze kufanya vitu bora zaidi kuliko hivi alivyofanya sasa. Kwa hivyo napenda kushukuru pia na katibu wa Mufti, asante sana kwa kunikaribisha katika shughuli hii.
Wasifikirie kuwa sisi wazee tulioitwa hapa ndio tunaotakwa katika serikali hii. Kwa kweli watu wote wa Zanzibar wanatakwa. Serikali hii inawahitaji watu wazima, vijana, lakini sisi tumeitwa kwamba isiyo kongwe haivushi. Watu wa zamani walisema kwamba isiyo kongwe haivuki. Maana ya kuwa isiyo kongwe haivushi, pahala popote pasipo na watu wazima hapendi.
Tunatoa shukrani za kwanza, tunamshukuru Rais kwa suala hili kubwa, kuwaona wazee ya kwamba na wao wanastahiki ya kwamba wapewe sadaka hii. Ni jambo moja la kupendeza na la kufurahisha na la kuvutia, na ni lazima tuliatikie dua. Kwa hivyo inshallah tunasema mambo haya anayofanya rais yaendelee, na inshallah na yeye hatakosa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anafanya kwa nia safi na imani yake, na inshallah mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atakuta wema wake huo anaofanya.